Basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tunaowasameavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Tuseme amina. Narudia tena. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tusameheavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Twende wote sasa turudie mstari wa 9. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasameavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Pigie Bwana makofi. Nimejaribu kuiweka katika viwango vinavyotakiwa hii sala kwa kipengele kimoja, kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 13. Bwana Yesu atusaidie. Nimejaribu vipengele hivi kuviweka katika kila moja ili nilifafanue kulingana na sala hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni sala walioagizwa kusali. Tena pale juu anasema msipayuke payuke. Ukisoma ule mstari wa 8 anaongea habari hii. Hebu sikiliza ule mstari wa 8 anaongea habari hii. Anasema hivi: basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayo yahitaji kabla ninyi hamjamuomba. Basi ninyi salini hivi. Huo mstari wa 9. Baba yetu anajua tunachohitaji kabla hatujafanya nini jamani? Haleluya. Kwa mfano, Mungu wa mbinguni anajua unakwenda kumuomba mkate. We kabla hujamuomba anajua mawazo yake, unakwenda kwake kuomba mkate. Mungu anajua kanisa linataka kuomba nini kwa umoja. Haleluya. Na Mungu anajua tunahitaji nini. Lakini wewe unaweza kuwa unataka kumuomba mtu asijue unataka kumuomba nini. Ni tofauti na Mungu. Kabla sisi hatujamuomba Mungu tumeanza kufikiria Mungu anajua tunahitaji nini. Huyu baba anakaa mbinguni lakini na duniani yupo. Amen. Kuna Mungu wa dunia hii na Mungu wa mbinguni. Tofauti ni kwamba Mungu wa mbinguni na hapa duniani anasema ni kiti chake, pia anakalisha miguu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapomuomba Mungu huyu Baba wa mbinguni anayeishi milele, tuna furaha kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimejaribu kutafasiri hapa kipengele hiki cha kwanza ambacho kinasema Baba yetu uliye mbinguni. Nimesema kama Baba Mungu anatupenda, Anatujali na anatufurahia. Ushirika na ukaribu wetu kupitia kwake Kristo, tunao uwezo wa kumwabudu wakati wowote na kumwasilisha mahitaji yetu kwake. Kama Baba yetu huyu mbinguni anatujua na sisi tunamuomba, tunapeleka mahitaji yetu kwake na yeye anatujibu. Sidhani kama mtu atamuomba Mungu kwa dhati na kweli alafu Mungu Baba yetu wa mbinguni asisikie. Ukikaa, nilisema Jumapili ile ambayo mkwepo, tenga muda kama ni saa 4, tenga muda kama ni saa 6, tenga siku kama ni Ijumaa au Ijumaa mosi au Jumapili na saa na wakati, uombe kukutana na Mungu wako, msemezane, kwa sababu alishatuambia njoo tusemezane. Huwezi kupanda mbinguni ukamwambia nimekuja kusemezana na wewe. Unasemezana naye kwa njia ya maandiko, kwa njia ya kuomba, kwa njia ya kumsifu na kwa njia ya kumwabudu. Basi utasema na Mungu na Mungu naye ataitika. Panga muda na wakati sana siku, kwamba siku hii ya leo, siku ya Jumapili, kuanzia saa 1 mpaka saa 2, mimi nataka nikutane na Mungu wangu. Nina mambo ya kupeleka mahitaji kwake, nimueleze. Pamoja na kuomba siku nyingine huko, lakini utenge siku maalum utakayeonana naye, nyinyi mko wawili. Haleluya. Kama yeye alivyotenga muda wakati wa jua kupunga, akikutana na Adam na Eva katika bustani ya Eden. Walikuwa wanakutana, Mungu alipanga muda wa kukutana nao. Sasa wewe panga muda wa kukutana na Mungu. Usipange muda wa kukutana na wafanyabiashara wenzako tu. Haleluya. Mwingine anapanga muda wa kwenda kusema uongo huko, cha uongo. Mwingine anapanga muda wa kusengenya watu. Ule muda unaopanga kusengenya watu, muda unaopanga kufanya mambo yasiyofaa, panga muda huo ukutane na Mungu, usemezane naye, naye Mungu ataonekana kwako, kwa sababu yuko mbinguni, unampelekea maombi yako. Haleluya. Lingine ili la pili anasema jina lako litukuzwe. Jina lako, nimedadabua hapo nikasema jambo kubwa kuliko yote katika maombi na maisha yetu yapaswa kutukuzwa jina la Mungu. Mungu lazima atukuzwe na kuheshimiwa na kuinuliwa na watu wote. Jambo kubwa sana katika maisha yetu ni kumtukuza Mungu, ni kumuinua Mungu, ni kumheshimu Mungu, ni kumwabudu Mungu. Lazima jina lake litukuzwe. Wengine wanatukuza majina ya ume zao, wengine wanatukuza majina ya makanisa yao, wengine wanatukuza habari ya chumvi, wengine wanatukuza habari ya maji yao, lakini anayepaswa kutukuzwa ni jina la Mungu Yesu Kristo, Bwana wa Mwokozi wa maisha yetu. Huyo ndiye anayepaswa kutukuzwa. Haleluya. Wengine wanatukuza magari yao, wengine wanatukuza miradi yao, wengine wanatukuza vitu vingi, lakini anayetakiwa kutukuzwa, tumesema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Amen. Anayetakiwa kutukuzwa ni Mungu. Nikadadabua hivyo, nikarudi sehemu nyingine ambayo ni sehemu ya kwamba ufalme wako uje. Baba yetu wa mbinguni, jina lake litukuzwe na ufalme wake ufanyeje? Uje. Nimedadabua hivi, maombi yetu lazima yahusike na ufalme wa Mungu hapa duniani. Sasa ni lazima tuombe kwa ajili ya kurudi Kristo na kuanzishwa ufalme wa milele wa Mungu katika mbingu mpya na nchi mpya. Tunaposema ufalme wako uje, sio utimizwe, uje. Haleluya. Maana yake tunaomba Yesu arudi kulichukua kanisa. Kuna wengine nilisikia wanasema mimi nimechoka, Yesu angerudi. Wengine wanasema mimi sijaona, natafuta miaka 10 ijayo nitakuwa namiliki uwanja wa ndege. Miaka 10 sio mbaya kuweka budget, Lakini cha kuomba mno, tumuombe Yesu arudi kulichukua kanisa ili twende tukastarehe, tuachane na majipu, tuachane na ukimwi, tuachane na malaria, tuachane na magonjwa ya kila namna, twende mbinguni tukapumzike. Mbinguni hakuna hospitali ya kulipia fedha na gharama zote. Watu leo wanalia kwa ajili ya matibabu, wengine wanakufa kwa sababu wamekosa gharama za kutibiwa. Mbinguni hakuna kutibiwa, ni kumsifu Bwana, ni kupanguswa machozi katika macho yetu, ni kuimba haleluya, hosana. Tunatamani watu waende mbinguni. Haleluya. Kuna watu fulani walitamani kwenda mbinguni. Wangapi wanajua? Walisema ninatamani kwenda, Bwana rudi utuchukue haraka, si ndio? Twende mbinguni. Kabla Yesu hajarudi ikatokea ajali. Wakasema tena, kwa nini umeyaruhusu haya? Wewe unaomba mkate, unaletewa mkate, alafu unauliza kwa nini umenipa mkate? Walisema kwa nini umeyaruhusu haya? Wakati wanasema umekawia utuchukue. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaomba ufalme wa Bwana uje. Niwaambie wapendwa, hapa hatujuani mambo ya ndani, lakini siku ile siri zote za wanadamu zitafichuliwa. Yesu atakaporudi ndio taangalia, utashangaa, na huyu alikuwa anafanya mambo ya namna hii. Sasa hivi hatujuani. Tukimaliza ibada kila mtu anaenda nyumbani. Ambaye ana hofu ya Mungu anaendelea kuwa na hofu na Mungu, asiye na hofu ya Mungu anaendelea kuyafanya yaliyo yake. Hata kama Yesu angeshuka hapa, hata kama malaika angehubiri, kama watu sio wa kubadilika, hawatabadilika. Hata malaika angeshuka hapa akawaambia, jamani, mimi nimetoka mbinguni, kuna 1 2 3, hawataamini. Haleluya. Ananikumbusha siku moja wakati Petro akilindwa gerezani, watu wakakusanyika, kanisa hilo wakakusanyika kumuomba Mungu ili Petro atoke gerezani. Lakini kwa sababu alikuwa anaomba kwa hofu na mashaka, Petro, Mungu akajibu, Petro akatoka gerezani. Petro alipotoka gerezani, kijakazi mmoja Roda akawaambia waliokuwa wamejifungia wanaomba, jamani, nimemuona Petro ametoka gerezani. Wakamwambia, wewe una wazimu, wewe una wazimu, wewe unatuambia maneno gani? Maana yake unaweza kuwa unaomba uamini, unaomba hewani hewani, hujui unachokiomba. Na kusisitiza, mwambie Bwana ufalme wake uje, unachokiomba Bwana ajibu. Haleluya. Roda anawaambia Petro ametoka gerezani. Wasema hamuna, wewe unaona vitu vingine, sio? Watu wamekuwa wanamuomba Mungu lakini hawaamini kwamba Mungu atatenda. Na inatakiwa unapomuomba Mungu aamini kabisa atatenda kwa muda na sana, wakati na kipindi. Kuna watu walikuwa wameokoka, waliuacha uokovu kirejareja. Leo wanaishi maisha ya shida. Hata wangepata pesa mioyo yao haina amani. Hata wangefanya nini, Roho wa Bwana hayuko kwao. Wanakula, wanakunywa, wanashiba, lakini wameukosa habari ya neema ya ufalme wa Mungu. Mwambie jirani yako, je, unayo neema ya ufalme wa Mungu? Muulize wala usiogope. Siku ile nilikwambia wale ambao mkwepo Ijumaa, yaani mlikosa vitu. Mwe mnahudhuria ibada za katikati. Jamani, mlikosa mambo. Nilikwambia hivi, Mungu anakwambia Mama Kurwa kwamba nenda kwa Maragira ukamwambie Maragira afanye 1 2 3, na wewe unanyamaza. Nikasema mambo mawili. Wewe unayeletewa ujumbe na yule anayeupokea ujumbe, wewe umepeleka ujumbe na mwingine anaupokea ujumbe. Wewe unayeletewa ujumbe, usipoupokea huo ujumbe, akili yako haitakuwa sawa na Mungu atakuacha. Wangapi waliwahi kuletewa ujumbe?
Uliwahi kuletewa ujumbe na mtu akakwambia Bwana asubuhi ameshafika. We Mama Boke, nimekuja kwako, kuna ujumbe 1 2 3. Nani aliwahi kuletewa ujumbe huu? Ni kwa nini ni wachache? Wanaogopa. Haleluya. Anaogopa. Hivi mimi nimpelekee ujumbe Fabian, ataanza kunichamba, ataanza kusema mbona Mungu haja. Na uelewe, sio lazima Mungu akuambie wewe, anaweza akatuma watu. Daudi alipokosea, Mungu akumwambia Daudi, alitumwa mtu mwingine mjumbe kumpelekea ujumbe Daudi, akaenda wala hakuogopa. Mungu anapotuma mtu, anakutuma uende kwa fulani, usiogope, mwendee, mwambie Bwana wa majeshi asema hivi, rekebisha mambo ya nyumba yako. Haleluya. Daudi aliambiwa. Alafu hata Hezekia aliambiwa, alipelekewa ujumbe kwamba Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako, la sivyo utakufa katika ugonjwa huu. Sasa nilikwambia hata mimi niletee ujumbe, kwa mimi naogopa. Niletee ujumbe, Mungu amekuonyesha, mwambie mchungaji ujumbe huu. Niletee. Niletee. Kila mmoja ni kiungo kwa mwingine. Na ukiletewa ujumbe, simama useme, hey, Baba, nakushukuru Mungu wangu unanipenda kiasi. Maana anayependwa na Bwana, Bwana huwa anamuonya, Bwana huwa anampelekea ujumbe, Bwana huwa anasema naye kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ujumbe na kwa njia ya kulisoma neno la Bwana. Haleluya. Kasema ufalme wako uje. Wangapi wanataka Yesu arudi? Usimtake Yesu arudi kwa sababu una shida duniani. Umtake Yesu arudi kwa sababu umejiandaa. Maana mngesema nimechoka, nimetafuta mtaji sioni, nimehangaika huko na kwa afadhali mimi niende kwa Bwana nikapumzike. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asifiwe Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Maisha yako unamtegemea Mungu. Na siku Yesu akirudi, ufalme wake ukatimizwa. Sijui siku hiyo itakuwa namna gani. Haleluya. Alafu nikasema neno hili, mapenzi yako yatimizwe. Nikasema mapenzi ya Mungu yanatimizwa tunapoomba kwa ajili ya ufalme wake na haki yake kuja katikati yetu. Pia tunatamani mapenzi yake yatimizwe maishani mwetu na katika familia zetu kwa mpango wake wa umilele. Tunapokuwa tunasema mapenzi yake yatimizwe, tunahitaji mahitaji yetu, familia zetu, biashara zetu yatimizwe kwa kila sehemu. Tunamuomba Bwana mapenzi yake yatimizwe. Nani asiyetaka mapenzi ya Bwana yatimizwe? Nakwambia hivi, mtu yoyote asiyetaka mapenzi ya Bwana yatimizwe ni mtu ambaye hajafunuliwa na kumjua Mungu vizuri. Hiyo ndio sala yetu hiyo. Pia nikaenda mbali. Bwana Yesu atusaidie. Nikasema utupe leo riziki yetu. Nikasema maombi yetu ni lazima yajumuishe mahitaji yetu ya kila siku ya mtu binafsi. Utupe riziki zetu. Wangapi wamepewa riziki na Mungu? Kila mmoja wetu anapewa riziki na Mungu hapa. Uwe unaendesha bodaboda, uwe umekaa nyumbani, uwe una biashara yako, uwe una maduka yako, riziki yote unayohitaji katika maisha yako ya kila siku anaileta Mungu. Hakuna anayejitafutia riziki Mungu asimpe. Amen. Wangapi kila siku namuomba Mungu, Mungu nipe riziki, Mungu nipe hiki, Mungu nisaidie. Sasa hivi tunaelekea Christmas, eti tunaenda Christmas. Kwenye Christmas kuna mambo mengi. Huwa kuna zuka vita na kuna zuka amani. Huwa kuna zuka mipango ya muda na kuna zuka mipango ya muda mrefu.
Haleluya. Sasa hivi Christmas, wangapi wanajua kushona cherehani hapa? Mafundi wanaiomba ifike. Yaani nina wateja wa Christmas. Kuna wateja wa Christmas na wateja wa kila siku. Haleluya. Wangapi Christmas iliyoisha ulishona nguo? Usifiche, ulishona kanguo au ulinunua kanguo au ulinunua kabata. Amen. Haleluya. Christmas iliyopita ulikuwa na furaha kiasi gani? Uliomba riziki hipi? Sasa hivi ndio maandalizi. Nakwambia usisubiri mpaka kitu kije ndio muombe Mungu. Ndio tatizo hili. Mtu anasubiri aingie kwenye janga. Mungu wangu. Kuna mambo ambayo Mungu anayaruhusu automatically. Na kuna mambo ambayo anatakiwa umuombe Mungu. Kule mbele utakuwa anasema utuepushe na yule. Ingawa muovu hajatuvamia, anasema utuepushe, maana yake asije. Watu wote wanasubiri Mungu atusaidie, atupe riziki yetu. Sasa unaionaga sala hii, nilikwambia hata katika Biblia kuna majina mengine unaweza kujifunza kwa kuhubiriwa. Ukimhubiri Danieli, umehubiri mambo ya haki pia. Sasa hebu niulize, wangapi katika wiki ulisali sala hii? Nyosha mkono hii. Wiki hii ya Baba yetu uliye mbinguni. Hapa, nyosha mkono. Umeona jinsi ambavyo unajichanganya. Tumemaliza kuisoma wote hapa. Na ni wiki hii. Hey. Si wote tumeisoma hapa, haijapita dakika 20. Ukaisali hapa. Hey. Alafu tunauliza wiki hii. Hey. Sasa hivi tu hapa. Tumeirudia au wewe ukurudia? Tumeirudia hiyo sala wote hapa. Leo mtu hajui ni lini aliisali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kikuuliza vikoba unavijua mpaka majina. Iko blaka, sijui nini, vyote unavyo. Kuna mwingine ana vikundi zaidi ya 110. Na vyote anapata hela lakini hajawahi kununua bati hata moja. Hey, riziki Bwana anakupa lakini upate. Amen. Wangapi hamko kwenye vikoba? Yaani hauna hata mpeani na watu wawili shilingi 2000, 1000. Haumo kabisa, uko peke yako. Nyosha mkono hivi. Nyosha hivi. Mnakosea. Wafikiri na wasifu. Utaweza wewe kwa kamtaji kako peke yako bila msaada? Hata serikali inakopa. Na serikali inaomba msaada. Katafute ka kikundi na wewe ujiunge huko. Wao nakusaidia kakawe ka kikundi kama maendeleo, sio kama majungu. Wengine vikundi vyenu mnadhulumiana huko. Mnaanza kutukanana. Pumbavu. Ningejua nisingekuandikisha jina. Sasa ungejua ulimwandikisha jina la nini? Mnadhulumiana huko. Haleluya. Ikiwezekana anzisha kikundi wewe na mume wako na rafiki yako na mdogo wako na kaka yako. Mnaanzisha kikundi. Nitawaambia faida ya kuwa na umoja katika kupeana. Saa nyingine mtamnyakua mwingine aliyezoea kula tu. Maana mwingine akipewa hela kuanzia asubuhi ni pipi tu. Pipi tu. Mwingine anazipata hapa ameanza kupeana ni Kariakoo. Hiyo neti shilingi ngapi? Na neti ameacha nyumbani mpya. Kariakoo. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Maana watu wasipoyasikia maneno ya Mungu watayasikia maneno ya shetani. Mnapeana huko, msaidiane. Kanisa liwe na upendo kama tulivyo na upendo sisi. Mpeane. Mwingine akipata gepo hawezi kuwaita wengine, anataka yeye mwenyewe afaidi tu. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Akipata tu, niliwaambia nyinyi watu mliookoka, Ukipata kakazi kuna gepu, watu wa kwanza kuambia ni watu waliookoka. Waambie mpendwa, hapa kuna nafasi ya udereva, unaweza, unajaribu, anaenda. Umepata nafasi zimetoka kiwandani kwako, waambie wataua wa Bwana kwamba kuna nafasi imetoka, maana hiyo ndio riziki yao. Usiwe mchoyo. Wanawaambia mimi kuniambia mtu ameokoka si maneno, ni matendo. Hapa mpo hapa, mwenzako ana duka jirani hapo, ameokoka na mnasali kanisa moja, huwezi kumnunulia. Huwezi kumnunulia. Anapita tu. Nilikuwa na Johnson, habari za hapa? Nilikuwa nawasalimia tu. Lakini anakwenda jirani kununua sukari. Anakwenda jirani kusukwa. Hey. Wateule hao. Waulize. Anapita ameficha mfuko huku. Malagira, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nifike hapo. Kumbe anakwenda pale kununua sukari. Nunua hapo mchangie. Mimi huwa nachangia. Bwana Yesu asifiwe. Changia, uwe na umoja. Hiyo riziki mpelekee mwenzako pale. Mwambie mwenzangu nimekuja kukuunga mkono. Haleluya. Ukimuunga mkono ndio baraka za Bwana zinashuka, ndio mapenzi ya Bwana yanatimizwa kwetu. Lakini tunasema maneno, kwenye matendo tunakuwa mbali. Haleluya. Siku moja, ngoja nikwambie, nilikuwa nimelewa, sijaokoka. Mtu mmoja akanikuta njiani, akanihurumia. Anambia, baba, siuache pombe. Pombe ina faida gani? Mimi kwa mawazo na matakwa yangu ndani ya moyo nikaona amenionea, kumbe alikuwa ananisaidia. Ananiambia, toka, umekunywa pombe, umevuta sigara, ni faida gani uliyoipata katika afya yako? Nikamwambia nimepoteza hela nyingi katika kunywa pombe. Akaniambia ninakusihi acha. Lakini kwa kuwa muda wa Bwana ulikuwa hujafika, sikuacha. Lakini siku ilipofika ambayo mimi niliiona mpaka leo ninakuhubiria wewe, nilimshukuru Mungu. Nikaona nilikuwa na mzigo, nilikuwa na shida sana. Ngoja nikwambie, nilimaliza karibu mwezi, nilikuwa nikitoa makohozi haya, nikifanya nikiyatema ya meusi tu mpaka mwezi mzima natema, ukitema nje hapo meusi tu. Lakini mimi nilikuwa naona najishindilia. Ndivyo mtu anayetenda dhambi anavyoshindilia maisha yake kudidimizwa kwa ibilisi. Shetani hana raha, atakuzuia kufanya. Niliwaambia hivi, kama una uwezo wa kufanya jambo lolote la kimungu, wewe fanya bila kumwangalia huyu anasemaje au anafanyaje. Nikasema watu wengi mlianza vizuri, sikiliza. Watu wengi walianza vizuri kufanya kazi ya Mungu, lakini walikuja kumaliza vibaya. Ulikuwa unafanya kazi ya Mungu, unabarikiwa, mwisho ukaanza kujiuzuru. Mimi sitalifanya likazi lao hilo. Sio likazi lao. Unapoyasema maneno hayo, unamwambia Mungu likazi lako silitaki. Nikamwambia ulikuwa na bidii ya kufanya mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa na bidii ya kufanya kila jambo. Haleluya. Lakini ulishindwa kufanya kwa sababu ulianza kunungunika. Unamnungunikia Mungu anayekupa sadaka hizo, anayekupa pesa hiyo, kwamba hutaki kufanya. Haleluya. Watu walikuwa wanajitoa, watu walikuwa wanafanya mambo mengi. Bwana aliwaletea riziki, akawafanyia mambo makubwa, lakini hawataki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilimsikia mtu mmoja anasema, mimi Mungu akinipa pesa mpaka watu watashangaa. Haleluya. Yaani nitamfanyia kazi Mungu mpaka watu wanashangaa. Nikamwambia hivi, hayo ni maneno wanayoyasemaga. Hata hawa walio na hivyo walikuwa hawana pesa waliyasema hayo, Mungu nibariki, tafanya 1 2 3, Mungu nifanyie hivi, tafanya 1 2 3. Hawakufanya, waliyafanya ya kwao.
Hawakujua muda utaisha watayaacha. Haleluya! Na ndiyo maana Yesu hakuwaficha, akawaambia utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mengine mtazidishiwa. Riziki tunazopewa na Mungu tuzifanyie kazi ya Mungu. Fanya bajeti zako, fanya nini, lakini Bwana Yesu asifiwe. Jana, ingawa si vizuri kusema, jana nilikuwa nimekaa, unajua jana sikutoka nyumbani, nilikuwa naingia chumbani narudi, nikawa na tafakari, nikasema Mungu yupo. Nikawa na tafakari mpaka machozi yananitoka, nikasema pale nyumbani kwetu miaka ya 70 kuja miaka ya 80 pale Bukoba tulikuwa watu wengi tunafika tunaongea. Leo hakuna mtu anayekaa pale nyumbani ili tuongee, hayupo. Matokeo yake tumeweka mfanyakazi ndiye alinde mji. Nikafikiria mbali sana, nikasema Mungu wangu nisaidie. Nilikuwa nikifika pale naongea na wazazi wangu, hawapo. Kwa naongea na babu yangu, hayupo. Naongea na mama yangu, hayupo. Naongea na watu wengi, hawapo. Mji umebaki na mfanyakazi ambaye hatuna uko naye. Nikasema Mungu, ninakuomba kwa kizazi kilichobakia waokoe. Jana sikutoka. Hata wewe jiangalie nyumbani kwako. Ulikuwa na mume wako, ulikuwa na watoto wako, hawapo. Lakini Mungu hajashindwa kutupa riziki. Ulikuwa saa nyingine unafika nyumbani pale mnaongea, mnakuwa na watoto, mnabadilishana mawazo na wazazi, hawapo. Mpaka nikamwambia Mungu, hebu nionyeshe mahali walipo. Nionyeshe mahali walipo. Tumepoteza wapendwa wengi, wako wapi? Lakini bado tunajivuna na mali zetu. Bado tunajivuna na vitu vyetu. Tujivune kwa sababu vitu vyetu vimetumika kumfanyia Mungu kazi. Bado tuna viburi. Bado tunaahidi mioyoni mwetu kuiacha kazi ya Mungu. Bado tunakataa ibada za Mungu. Lakini Mungu hajaacha kukupa riziki. Haleluya. Ukutamani hayo ulionayo yakupate, lakini Mungu aliyaruhusu. Sasa ni wakati umefika watu wamtukuze Mungu. Watu wamfanyie kazi Mungu. Watu wawe na upendo kama Bwana alivyokuwa na upendo kwetu. Nikaja sehemu nyingine nikasema utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Haleluya. Anyoshe mkono mtu asiye na deni hapa. Nyosha mkono. Nyosha mkono usiye na deni. Watu wanadaiwa. Watu wamekopa kwenye mabenki. Watu wamewakopa watu. Watu umekopa mpaka wanapokuja kukudai unagombana. Wakati unachukua mkopo ulikuwa na amani, leo unagombana na waliokupa mkopo. Tuwasamee. Kuna watu umewakopesha, kuna watu umewasaidia, wasamee madeni yao. Kama unaona hana uwezo wa kulipa, msamee. Lakini ni jambo gumu hilo, Boni, ni gumu. Ni gumu mpaka aliyejaliwa. Wengine kutaka kukabana mashati, unipe deni langu. Mwingine amemshika sketi mtu, deni langu kabisa, leo tunamalizana hapa. Lakini Jumapili walikuwa kanisani. Ni sababu ya watu kupenda hela wakati si mali yao. Hiyo pesa unayoipenda haina picha yako, mpaka unagombana, mpaka unatoa machozi, mpaka unatoa mate kwa sababu ya mdeni uliyemkopesha. Ninakuomba ukamsamehe kama hana uwezo wa kulipa, na kuomba hata wadeni zako uwasamee. Mungu ametusamee mambo mengi toka asubuhi, toka tumezaliwa. Mungu ametusamee mambo mengine ambayo hatukustahili kuwepo, lakini Bwana ametusamee. Kawasamee watu unaowadai, Kawasamee watu wa deni zako. Niulize tena, wangapi mnadaiwa? Unadaiwa. Inawezekana ulikopa kitenge ukulipa. Haleluya. Inawezekana, ngoja nikwambie, inawezekana ulipata pesa kutoa zaka. Deni. Na Mungu amesema alete ngapi? 1 ya 5 au? Si tunajua hilo ni deni. Uliahidi kutoa mchango kanisani ukutoa, ni deni. Unadaiwa. Haleluya. Ungepata neema leo ningetangaza kuwasamea madeni yenu. Hayo ni ya Mungu, mpaka Mungu ahusike. Uliahidi nitanunua kiti, nitanunua kitanda, nitanunua, hayo ni madeni unadaiwa, lakini sisi tuwasamee ambao ni wadeni zetu. Haleluya. Mimi nishasamee, wengine niwalipia. Nilimpeleka mtu, unampeleka mtu, unamdhamini, anaenda mtini. Anasema wewe ndio uliyemleta. Wewe ndio uliyemleta hapa, lipa. Unalipa. Unatoa machozi, Mungu nisaidie nisifanye vibaya. Unapangusa machozi. Unalipa. Na unakutana naye mtaani anakuambia, mchungaji shikamo. Mchungaji Bwana asifiwe. Hata Bwana asifiwe ile ni aibu. Mnadaiwa. Ndio maana hatuendi mbele. Ndio maana hatusongi. Wewe unadaiwa kila mtaa. Kuna mtu mmoja jana alikuwa anasema, unakopa hapa sabuni, unakopa hapo kibiriti, unakopa hapo sukari, unakopa hapo shati, unakopa hapo mafuta, unakopa hapo sijui chumvi, utayalipaje? Madeni. Ni kusii mwana wa Mungu aliye hai. Wangapi wanadai? Unamdai mtu, nyosha mkono. Unamdai mtu, tunyoshe mikono. Amen. Huyo naye mdai, msamee. Mungu atakupa nafasi nyingine. Hilo ndio neno la Bwana. Msamee. Kama hili neno sikulazimishi, kama neno hili limeingia kwako, maana sio lazima wala sema ukamsamee ukamsamee. Wewe mwenyewe kupitia neno hili kamsamee. Usipoona vyema ni wewe, ili utengeneze. Umeblock, umezuia baraka zingine kwa sababu deni liko moyoni mwako. Unapoomba unaliona deni. Haleluya. Unapoomba unaliona deni linakuja, lakini yule mtu, Mungu basi nipe neema unitakase, lakini deni wrong. Maombi yanafutika. Kama Yesu alitusamehe sisi, sisi tusamehe waliotukosea. Haleluya. Hili neno gumu, nimekwambia bwana, hili neno gumu. Umeona watu wamenyong'onyea. Sasa mimi huyu ana milioni 2 nikaziacha, sijakwambia. Haleluya. Ukitaka kujua watu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nilimuona mtu mmoja anatoa sadaka mpaka nikachanganyikiwa. Niliona mtu mmoja anatoa sadaka mpaka nikachanganyikiwa, lakini sio hapa, sio mkoa huu. Nilikwenda kuhubiri sehemu moja, sio mkoa huu. Mtu akasimama kwa ujasiri. Sio alikuwa na nini kanisani? Anasema mimi mishahara yangu ya miezi 3 nitakuwa natoa kila mshahara wangu 100,000 matumizi ya nyumbani. Yanayobaki yote nafanya nini? Kafanya kazi ya Mungu. Vipi? Nani anaweza akafanya hivyo? Mia inakutoa jasho mpaka unainama, unaota ndoto, unalia. Unasema mchungaji sangeacha kusema hilo. Haleluya. Haleluya. Jana nilikuwa namwambia juzi, Mama Eliza yuko wapi? Huyo huko. Huyu ni shahidi. Kwa yule tuliye kwenda anaomba tumsaidie, tumtafutie mtu wa kumfungia umeme.
Niliwaambia huyu anajua tulikwenda tukaomba sebuleni kwake. Leo anamiliki hospitali, anamiliki nyumba zaidi ya 2, anamiliki magari huyo baba huyo. Hivi hivi tu alikuwa wa kawaida na alimgusa Mungu kwa sadaka ya ndani. Sisi tunamgusa Mungu kwa vitu vilivyosalia, vilivyobaki. Sio sadaka ile ya ndani mpaka hata mwenyewe ukiitoa unasema hivi ni nani aliyeniroga nikafanya hivi? Kumbe unatafuta baraka za Bwana. Tutoe, tutoe, unakaa shilingi 100. Alafu umenyenyekea kama ni kikapu. Utafikiria toa milioni, kumbe 100. Umenyenyekea, kumbe 100. Haleluya. Bwana, madeni, tuwe madeni. Kuna watu unafikiri usipotoa mchango au usipotoa sadaka utaishi hivyo. Hutaishi hivyo. Mwingine juzi watu walipata ajali, akabanwa miguu huku kichwa kiko nje, akabanwa miguu. Wale mnaofuatilia fuatilia, anasema nikitoka humu nitamtumikia Mungu, mpaka ubanwe ndio mtumikie Mungu. Mwingine anasema mchungaji, tumekwenda Bugando, nakumbuka kuna kipindi tulikuwa na nyinyi, tulimkuta mwingine amevunjwa vunjwa kiuno hivi, alitorokamo, wala hata hakulipa, alitoroka mle. Mwingine anasema nikipona tamtumikia Mungu. Wewe, hayo maneno mbona kuyasema kabla hujaugua? Sema maneno hayo huo uko hai. Sasa unakuja umejiishia, una uwezo wa kubeba hata maiki, unataka kumfanyia Mungu kazi gani? Wakikwambia beba ndoo ya mchanga uwezi. Haleluya. Jana nilikuwa na usiku naangalia, kuna binti moja si ni Wangala, ameugua ugonjwa haujulikani. Alikuwa ni binti mzuri, fuatilia utamuona. Anasema nilipokuwa salama nilikuwa na marafiki wengi, leo sina rafiki. Hata waliomuuguza walikata tamaa ya kuugua. Amekaa hospitali miaka 3, mpaka mama yake akamtoroka, akakata tamaa ya kumuuguza yule binti. Wakaja sijui shirika gani wa Samaria wema, ndio wakawa wamechanga hela hapo, wakamletea mkoba wa hela, anazitoa anasema Mungu. Anajipa, ukimwangalia ameisha, the skeleton, lakini anaongea ameisha. Kila kitu anasema Mungu Mungu, lakini wakati wa urembo wake, wakati wa mambo yake akuyasema mambo ya Mungu. Usisubiri mpaka upate shida ndio useme nimtumikie Mungu. Mungu hatumikiwi kwa sababu una shida. Angalie mali unazozitoa eti atakunusuru katika shida ulionayo. Mtolee kwa sababu hakusema utoe ukiwa mgonjwa. Unasubiri, unajivutavuta, eti mimi hapa sasa nimemaliza. Umemaliza nini? Yule baba, nenda ukaone hospitali yake. Niliwaambia hapa Ijumaa, labda mkuwepo. Yeye alitoa gari yake akasema mimi ninatoa hili gari liuzwe ifanye kazi ya Mungu. Gari liliuzwa, wala sio mbali, sio Dar es Salaam, ni Mwanza hii, Maswa hii. Likauzwa gari, watu wakamcheka. Alafu kanisani humo humo hakuna mtu wa nje wa kumcheka. Wa kanisani huyu naye amepagawa na huyu sasa amekuaje? Lakini yeye alijua anachokifanya. Leo mambo anayomiliki, hata karobo kagari kaka kaingi pale. Lakini Bwana asifiwe. Nikaja pointi nyingine B. Mliokuwepo mnakumbuka. Nikasema wakiokoka watu wawili ndani ya nyumba. Sidhani, Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri. Ameokoka baba, ameokoka mama. Inawezekana mmoja akafunguliwa, mmoja akawa hajafunguliwa. Sasa aliyefunguliwa Atataka kufanya mambo ya Mungu. Yule asiyefunguliwa atazuia huyu asifanye mambo ya Mungu. Nikawapa tangazo, usizuie mali ya Bwana, usizuie mali ya mke wako, usizuie mali ya mume wako kufanya kazi ya Mungu. Achia, achia Bwana afanye kazi. Hiyo mali utaiacha. Haleluya. Hiyo mali heri ingefanya kazi ya Bwana. Mungu anaweza akakuongeza maisha ya kuishi na miaka ya wenye haki itaongezwa. Kama hauna haki inapunguzwa. Nikamwambia kama mpo wanawake ndani ya kanisa, ukimzuia mume wako utazuiliwa wewe. Ukimzuia mke wako utazuiliwa wewe. Jiponye nafsi yako. Fanya kazi. Na unajua baba fulani usifanye hivi, baba fulani, baba fulani. Hata yule mama alikataa, aligombana. Sema amen. Mimi huwa nalia machozi. Mtu anagombana, Mungu anafanyiwa kazi, Mungu anatumikiwa. Wewe unagombana kwa sababu ya mali yako isimfanyie kazi Bwana. Bwana hatakuwa radhi na wewe. Kwa nini ugombane? Kwa nini ulalamike? Kwa nini ukatae? Kwa nini ufanye hayo? Bwana atasema, yule mke wake akamfuata akamwambia, mume wangu, tutakuwa tunakwenda na nini? Nikawaambia haleluya, mpigie Bwana makofi. Nikawaambia siku nikikosa gari, chukua gari yako unipe niendeshe, niende ninakokwenda, nikirudi Bwana atakupa gari jingine. Haleluya. Siku moja Juliet, Juliet upo? Siku moja utakuja kuniona nakwambia, Bwana gari yangu imeharibika, nipe gari yako. Sio uniambie imeharibika. Nitamwambia Mungu kainokishe injini hiyo gari. Sisi ni watumwa wa Bwana. Haleluya. Unamuona Elisha, wale watu wanamfuata, wanamwambia ile boriti imeanguka hapa. Elisha alichokifanya, alichukua ule mpini, akaenda mahali boriti ilipoanguka, akalidumbukiza hivi, ile nati ikatoka yenyewe ikanasa kwenye mpini. Ndivyo Mungu alivyo, hatujui. Usizuie baraka za Bwana zimwagike, zimwagike, hata isiwepo nafasi ya kutosha. Anayetupa riziki ni Mungu, Mungu peke yake. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Upendo uliokuwa nao urudishe. Utamuona Mungu wa mbinguni anakupa riziki, anakusamehe makosa, atakutukuza, atakuinua. Leo watu wamekuwa wanyimifu. Haleluya. Mtu anaweza kuona mtu anakaa kitenge ako siku zote, lakini hakuna siku najitoa kumpa. Mpe. Mimi kuna siku nilikusanya nguo zangu, Bwana Yesu asifiwe, nikaanza kuhesabu, nikawapa. Nyie ni mashahidi, wengine mnazo nguo zangu hapa, nikawapa. Hivi vitu tutaviacha. Ukitaka kujua dunia hii inapita, kata roho. Watu watagombania nguo zao, hata ambao kuzitafuta. Na ndiyo maana Bwana Yesu asifiwe. Usisubiri nini isabingura, eh? Maisabingura, unasubiri maisabingura. Gawa nguo zako kwa watoto wako kama bado uko hai. Na ashukuriwe Jehova. Hata serikali imewaambia wazazi, mugawe ulisi kabla hamjafa. Andika ulisi wa watoto wenu. Umeyakatalia tu, umeyatamia, ni ya kwako hayo. Una miaka 50, umebakiza miaka mingapi? Ukiwa na nguvu. Miaka mingapi? Sio 20, kuna ya dhambi ile inayokatwa. Umekatwa 15 ya dhambi, imebaki 5. Na kesho kutwa uchaguzi. Unakwenda kugombea, wanakupiga meno yote yanaanguka mdomoni. Na bado umeng'ang'ania tu, mimi mali zangu mali. Gawa! Wapeni watoto. Haleluya. Ngoja niwaambie mimi hata kama umezaa mtoto, sikiliza. Sikiliza. Ngoja mimi niwaambie. Na mimi ni mtumishi wa Mungu nawaambia, umezaa watoto, Wana wazazi wa aina hiyo. Labda umemzaa kwa baba na mwingine ukamzaa kwa baba au ukamzaa kwa mwanamke. Sasa muandikie ulisi wake. Mimi nawaambia mnafikiri utani. Muandikie huyo mke uliye naye, ukiondoka atamdhulumu. Hebu baba Yesu. Atamdhulumu. Hey. Wewe uliza shida zilizopo sasa hivi ni nini? Si hizo. Mchungaji tuombe, wanataka kunidhulumu. Panga. Kama ni nyumba, nyumba mjengee. Ni hivi, hawa wanawake unaowaona hawa ni wapole sana, hawajaja kwenye mali. Niliona mtu anatembea mwaka mzima mjini avai ndala. Hawezi kudhulumu haki ya mume wangu mimi. Haleluya. Yanatokea. Anaolewa mwanamke katika mji, huyu mama hayupo, anapokuja kuolewa, hata kama hatazaa mtoto ana haki, watampa mali ambazo hakuzitafuta. Ili umalize mambo mapema. Sema amen. Ili umalize mambo mapema. Wewe the great power, gawa. Kama ni mtoto wako mjengee nyumba, kama ni mtoto wako mnunulie hata kiwanja, useme huyu hahusiki kwa upande wa mume wangu, kwa upande wa mke wangu. Hakuna dhambi. Na wanaume sasa hivi alivyochanganyikiwa haya. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mwanaume hajachanganyikiwa haya? Amechanganyikiwa tu. Yapo. Unasikia ninakupigia simu, halo. Hapa nilipo nimetekwa na majambazi. Hajatekwa tu. Yuko sehemu Chovis. Amejiteka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Fanyeni hivyo watu wa Mungu, na Mungu atawabariki sana. Narudi jingine, anasema na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu. Usitutie. Mungu wetu huwa ajaribu mtu, ila anaweza kuruhusu jaribu, na anasema akiruhusu jaribu atakuonyesha mlango wa kutokea. Watu nilisema jana juzi Malagira, dhambi sio, watu wanafikiri dhambi kubwa wanayoiona ni uasherati, ulevi, kwa sababu vinaonekana. Kuna dhambi zingine watu wanazo mioyoni mwao, walishamkosea Mungu, walishamkufuru Roho Mtakatifu. Lakini hivi mtu akiwa anamchukia mtu utamuona mlevi, utamuona huyu hapa amelewa tu anadedebuka, mtu anakwenda kwenye uasherati. Kuna dhambi watu wamezikaria, kuna dhambi watu wamezifuga. Anasema utuepushe na yule muovu. Muovu hana haki sana kwetu. Muovu anaharibu mambo mengi. Muovu anaharibu familia. Hivi wewe kijana uko hapa, kwa nini usianze mazoezi na wewe ya kuwa mchungaji? Kwa unawahubiria watu, hata watu wacheke tu kwa jina la Yesu. Hey. Halo. Leo Bwana Yesu asifiwe. Yule muovu ameharibu familia zetu. Na unabaki unafikiria, hii mwanangu huyu angekuwa mhubiri, angekuwa mwinjilisti huyu, angekuwa naimba kwaya. Haleluya. Niliwaambia siku ile, nisikilize. Nimefuatilia hii michezo ya kubeti, mnaobeti. Nyinyi mnaobeti mnafikiri mtapata hela kwenye betting. Unataka kufilisika. Betting ni sawa na mtu anayekula madawa ya kulevya. Una tofauti naye. Kwa sababu ile betting ni kamari, ni bao. Ni bao. Unawaza ngoja sasa ni beti nitapata 20,000. Sasa wewe una akili zako, mwanaume mzima, una beti unakula shilingi 15,000, 20,000, unacheka nimekula, nimekula 15,000. Unawaambia watu wanaume wenzako hiyo 15 umekula nini? Mtu mzima na akili zako. Kabeti kwa Yesu. Mbeti Yesu uone kama utafanikiwa.
Wanaume wazima na wenye ndevu wenye wako kwenye betting. Leo yani timu uzichangii chochote, timu hazikujui. Eti hivi leo anacheza nani La Liga? Nampa 5. Leo anacheza nampa 2. Hivi hamjui lugha ya kubeti? Ukiliwa anasema mkeka umechanika. Sasa mkeka umechanika utakaa wapi? Umekaa tu. Na beti. Alafu unatoka huko sio unamwambia na mke wako nilikuwa na beti. Na mama mke wako huyo akisema umebeti umekula ngapi, na yeye akili hazimtoshi. Mwambie wewe mwanaume acha mambo ya kubeti, kauze miwa, kauze makongolo. Siku timu zikiisha utabeti nini? Toka umebeti umenunuliwa matofali ngapi? Kubeti na kula miogo na kachumbari tu. Betting ni sawa na mtu anayekunywa madawa ya kulevya. Uelewe tangu leo. Beti kwa Yesu. Fanya kazi. Hivi wewe mwanaume mzima yanatoka makaratasi si, hii nimempa ngapi? Hapa nikiweka 1000 hapa nakula shilingi ngapi? Linatoka lingine, nimempa La Liga, nimempa Ikundu sisi, nimempa na matimu mengine hayaeleweki hata duniani hayamo. Unashindwa. Hiyo nafasi utumie kupiga nota za kinanda. Bwana Yesu atusaidie. Kama kuna mtu anabeti katika jina la Yesu, aliwe mpaka akome. Uliwe mpaka ukome. Haleluya. Asifiwe Yesu. Uliwe mpaka ukome. Hatuwezi kuacha maombi tukaacha ibada tukakalia kubeti. Na bahati mbaya Wakristo ndio wanaongoza kubeti. Ulishaambiwa betting yako ni shukrani, zaka, Bwana atafunua mlango pale. Nani amenunua hata nyumba kwenye kubeti? Eti utasikia wanadanganyana. Ndofe, kuna mtu amebeti akala 200,000. Mwingine amekula milioni 20. Umemlipa wewe uliyeliwa, amekula wapi? Nani anakuambia mwenye betting, mkuu wa betting analiwa? Mkibeti watu 100, wakala wa watu wawili, wale 100 wale 98 mmemlipa huyo. Hayupo mwanaume hata boni wewe. Nachukua mishikaki yangu leo naenda Igoma na kwenda kugawa. Watu watakuwa wanakuja tu wanacheza mchezo wa kuonja pilipili, alafu anayeshinda anabugia pilipili nzima nampa mshikaki. Nani? Hayupo. La betting lenyewe mnajira. Hivi vijijini nafikiri kuna betting, ni watu wa mjini mnadanganywa danganywa tu. Ya vijijini saizi ukiakuta kali mhonzu, kalifukicha magolo. Gare sesa, gare bona, gare hamba. Wewe uende kwenye betting unapanda nini huko, kuna nini? Kwa jina la Yesu mje mkuto kwenye betting, hamna leseni, wawakamate, hakuna atakayewatoa magereza. Tena kesho naongea na RPC mtafungwa. Kuna watu wanashindwa kuja ibadani wanabeti. Njoo nikamatie kwanza. Hata kukamata tu, si una leseni. Au hujui kucheza kubeti ni mmoja wapo wa mchezo wa uhuni. Uliokoka na kwenda kwenye uhuni. Unaweza kumkuta mchungaji anabeti. Nafikiri hata Mbeya tumeambiwa Mbeya kuna watu walikuwa na beti. Usibeti Malagira, betting yako fanya kazi. Yesu anasema fanya kazi ili ule. Leo nimempa nani? Leo anacheza na Mungu na Yanga. Mimi nimempa Yanga. Pointi ngapi? 2. Leo anacheza nani? Manchester na Crystal. Umempa nani? Man U. Tena wanasema Man U. Betting. Hallelujah. Ni sawa sana mwanamke anayekunywa togwa. Usala. Watu wameokoka wanakunywa pombe. Hey. Hivi unaelewa pombe ni nini? Wangapi wanatoka Bukoba hapa? Unaotoka Bukoba. Hivi Rubisi ni pombe? Rubisi ni pombe? Mulamba?
Ni togwa. Halina kitu chochote. Na kunywa hata mimi mlamba. Lakini rubisi sinywi. Sasa kuna watu wamejikunja, si ni wa Msoma, okoka. Huko kwenye matogwa yamewekewa chachu, ulezi, umechachuliwa ulezi, umeoteshwa ukaota, ukasagwa, alafu na hey, naipenda togwa, togwa. Kakudanganya nani? Mwenda wazimu. Haleluya. Kuna watu mnacheza kamari. Mungu akuepushe na huyo mwovu wa kamari. Muko kwenye kamari tu. Hey, hey, hey. Nini shida? Kuna wamama mnakula pemba. Hicho ni chakula cha nyoka. Akamwambia nawe siku zote utakula mavumbi. Wewe unakula mavumbi ni nyoka wewe. Acha. Wangapi wanakula pemba? Huwezi kunyoosha. Lakini unazo, wengine wanakula nusu kilo kwa siku. Wapo. Haleluya. Wapo. Pemba wapo. Hilo ni pepo. Mwingine anasema, hii kumbe ni nilikuwa nakula pepo. Acha. Kwani kuna faida gani? Ukitaka kula togwa sio tengeneza juisi tu. Mpaka ukale yaliyochachuliwa yale yameoteshwa mavimera. Chachu ya Mafarisayo. Hey, mimi sinywi. Nikienda Bukoba, akabisi nkaka oteke. So okeka na vimirija. Naambia mimi nimeokoka siwezi kunywa pombe. Hii sio pombe hii. Tumeweka mgusha, tukaweka mlamba, imekaa siku mbili ya tatu tumeibua. Si ulikuwa unachachua? Mimi nakunywa togwa. Umushamba ijo omunene. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Mungu akusaidie. Akuepushe na mambo haya ndani ya moyo wako, hata kama utakuwa hujafunguliwa. Nimesema tunapohubiri Injili hatumlazimishi mtu kuacha kitu. Yuko Roho Mtakatifu atakaye kushuhudia kwamba hiyo ni dhambi ukaacha. Kama unaona Bwana hajasema pamoja na wewe, Bwana hana haja na wewe. Ziko dhambi mnazozitenda nje ya mwili. Haleluya. Unakuta mwingine anakunywa mapuya. Eti mapuya haya yanafanywa hivi tu kidogo kidogo. Muache. Haleluya. Wafanyakazi, hudhurieni ibada mnapopata nafasi. Usijifanye ibada uijui. Leo ukikamatika tu, uendi kazini, uendi wapi, utahitaji maombi ya Yesu Kristo.